Na wapi wakubwa wamepotea?
Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza niseme siku zote matayarisho mazuri yanatengeneza mafanikio mazuri. Alafu trust ya mwalimu kwa wachezaji ndio inajenga msingi bora. Ukimwangalia Ibenge toka amekuja kwenye Azam, anafanya mchanganyiko wa wachezaji wa Kitanzania ambao wana asilimia kubwa wanaocheza kuliko wageni. Lakini au wageni wanaocheza nao wanakuwa na impact kwa sababu mwalimu anachanganya na kufanya timu isiwe na watu bora. Timu zetu hizi kubwa zina watu bora kuliko watu wengine, na ndio maana wanapata matatizo. Leo hii tukiangalia klabu kama Simba, Simba wanapata shida kwa sababu leo Simba tumetoka kusajili wachezaji 13 msimu uliopita, tukatoa wachezaji 12 tukaleta wachezaji 11, lakini bado katika 11 tumetoa tena wachezaji 7, tumeleta wengine wachezaji 7. Hebu niambie, bado tumepata na mwalimu mpya, niambie tunapata wapi muunganiko wa kuifanya timu iwe bora? Kwa sababu kwanza mwalimu mpya na wachezaji wengine wapya. Wengi waliocheza leo ni wachezaji wapya ambao wameingia kwenye dirisha dogo. Sasa dirisha dogo unaingiza timu nzima au unasajili mapungufu ya wachezaji mmoja, wawili au watatu? Waangalie Yanga, wamemuingiza Okelo, nafikiri na wengine wewe unawajua, Buke sijui Bupe, ambao unaona impact yao katika timu ya Yanga. Though jana wametoka draw, lakini draw ya Yanga huwezi kuicompare na draw yetu sisi Simba. Tulikuwa tushashinda tayari goli 2, zinakwenda zinarudi na baadaye wanapata penalty ya kutaka kutufunga goli la tatu. Hii ni kuonyesha wachezaji waliosajiliwa hawatoshi. Scouting ya watu wanaowasajili wachezaji sio kazi yao. Waache viongozi wanaofanya kazi ya usajili, amini kuongoza timu, waongoze timu. Wawape watu purposely wenye uwezo wa kusajili wachezaji wa kuisaidia Simba. Wanawauzi wana Simba, wanawauzi wapenzi na wanachama na watu wengi ambao wanaipenda Simba. Leo hii wanakaa watu wengi kutumwa kumtukana Mangungu. Mimi bado najiuliza Mangungu anatukana kwa sababu gani wakati yeye sio anatoka upande wa tajiri ambaye ndio kunakotoka fedha na kila kitu na kwenye maamuzi makubwa.
Kwani usajili anasimamia nani? Maana Mangungu ndio mwenyekiti.
Wenyekiti wa Mangungu upo, lakini yeye atakaa tu pale kama box. Watu wote ambao wanaofanya usajili upande wa Monda wanakusema tunamtaka mchezaji huyu, sisi ndo tunatoa hela tunafanya kitu. Nenda kauliza kama Mangungu kuna saini yote ya fedha ambayo anaitoa. Kwa hiyo Mangungu anaonewa kwa sababu ndio taulo la hotelini. Maana taulo la hotelini hata mwendawazimu akienda kuna maji ananawa, anajifutia, hazuiliwi na mtu yoyote yule. Kwa hiyo na Mangungu amekuwa kama taulo la hotelini, wanamuonea. Na kama wanataka usawa wakae wajadiliane, waangalie wamejikwaa wapi na wameangukia wapi. Sio kumpa lawama mtu mmoja, wengine wanakaa safe wakati wote wako safe. Kwani leo ukimtoa Mangungu timu ikifanya vibaya utaenda kumfuata nani wa kumwambia atoke? Lazima waangalie hawa viongozi kitu gani ambacho wanakifanya kinachouzi watu wengine. Ni mambo mabaya sana. Lazima binadamu wamuogope Mwenyezi Mungu. Makosa wanayofanya viongozi wote upande wa mwekezaji na upande wa Simba as well. Huku kuna asilimia 51, kule kuna asilimia 49. Kwa sababu usajili umefanyika juzi na kuaminishwa kwamba utakuwa wa maana. Usajili gani wa kuweza kutoa draw 2-2 na kututoa katika mashindano?
Lakini Julio, nimeona Simba wametangaza ajira ya nafasi mbili ikiwemo mtu wa wanachama lakini mkurugenzi wa ufundi. Huoni kama ni direction sasa wanakwenda unakokutaka?
Sasa ukishapata mkurugenzi wa fundi ndo anakuja kukusaidia nini wakati vitu vyote wanafanya viongozi wenyewe? Maana Simba mimi naijua toka zamani. Mimi kitu kikubwa ambacho Simba wataki ni kuniambia kwamba mpange huyu alafu mimi nakuwa sikubali. Kwa hiyo nakuwa siendani na sera zao. That's why unaona sisi tunainguliwa sana kwenye Simba. Leo hii unanyimwa hata free pass, leo unakuja kupewa na engineer lakini sio wao. Na sisemi kwa sababu nataka kuwaponda au sisemi kwa sababu eti kuna kitu nahitaji. Of course kwa sababu mimi mwana Simba na mimi nataka kuitetea Simba. Ni sawa sawa Mtanzania ambaye kuna vita unashika bunduki unaenda front. Lakini kubwa lililokuwepo huo mshikamano wanaotuhimiza wao hawaufanyi, ili mradi kutoa hata mawazo ya wachezaji. Achana na mimi Julio. Kuna watu kama kina Malota Soma wana uwezo mkubwa wa mpira, kuna watu kama kina Zamoni Mogela. Kwa nini hawaiti kuambia jamani timu yetu hii tufanye hivi kama wanavyofanya Yanga? Kiasi ambacho kinatupelekea Simba tunakuwa tunaumia. Mimi leo sikuenda kuangalia mpira wa Simba kwa sababu nilijua matokeo haya yatatokea kutokana na Simba jinsi ilivyo. Na niona nimevaa jezi ya Azam, nimekuja kama mzalendo, nimevaa hii jezi na kuja kuangalia mpira hapa ili mradi kuzipush timu za Tanzania. Mimi timu zote napenda zifanye vizuri, lakini tunapofanya vibaya Simba mimi naumia kwa sababu hii Simba mimi ndio imenifanyia mambo, sio mimi kuifanyia Simba mambo.
Simba sasa baada ya kupoteza mechi tatu za kwanza na hii sare ya leo, na Yanga amepoteza mechi moja, amebakiza mechi mbili. Unadhani nafasi zao zikoje kwenye hizi timu mbili?
Kwa Simba tayari asilimia 95 kutoka, lakini kwa Yanga 50-50. Wanatakiwa waende wakashinda mechi moja au wa draw moja, Washinde mechi moja basi jambo lolote linaweza kutokea, angalau kwa sababu wana point mkononi. Sisi tuna pointi moja, Yanga ana pointi 5. So unawezaje kucompare Simba na Yanga? Kuna vitu vingine lazima tuviangalie kwa undani zaidi. Wenzetu wana 5, sisi tuna pointi moja. Sasa hapo nani mwenye nafuu? Yanga definitely ana nafuu, ingawa na wao wanahitaji wapange mipango yao sawa sawa, kwa sababu haya mashindano sio ya kitoto, mashindano magumu. Azam nao wana pointi 6, lakini pamoja na pointi 6 wanatakiwa na wao waongeze nguvu zaidi kwa hizo mechi zinazokuja, kwa sababu wanacheza vizuri, ndio mwalimu anawaamini wachezaji na wanaonyesha kufanya yale ambayo mwalimu anayataka, lakini kuna kipindi wanatoka kidogo mchezoni, yani wanakuwa wanapoteza nafasi za kuscore na vitu vimoja viwili ambavyo vinaweza kusababisha matokeo kwenda vibaya. Nafikiri mwenyewe uliona kuna cross ilipigwa, kama sio umahiri wa Foba pengine saizi mechi ingekwenda 1-1, maana wangekuwa na pointi 4, wangejishusha zaidi. So far mwalimu ameona, na mimi namwamini Ibenge, naamini kuna jambo atalifanya na Azamu ikaenda vizuri.
Asante sana Julio.
Shukrani.
Oh.